Naitwa Nuru Joseph Kilawe, ni afisa masoko na uhusiano wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Tuko hapa katika maonesho ya Nane Nane ambayo kitaifa yanafanyika jijini Mbeya, na pia vile vile chuo chetu kinashiriki maonesho haya kanda ya kati Dodoma. Kauli mbiu katika maonesho haya ni kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi. Nawakaribisha wananchi wote kuja kutembelea katika banda letu. Nawakaribisha ndani ya banda la Wizara ya Fedha na Mipango ili muweze kuja kujionea kozi zetu pamoja na shughuli mbalimbali ambazo Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini tunafanya, ikiwemo kutoa kozi za muda mrefu na mfupi, utafiti pamoja na ushauri elekezi.
Kwa majina anaitwa Francis Justin Mbonde, ni afisa mipango wa Chuo cha Mipango. Ninapenda kuchukua wasaa huu kuweza kuwahimiza wananchi kuweza kujiandaa na zoezi la kuhesabiwa kwenye sensa ya mwaka 2022. Jambo hili ni la msingi sana ambalo serikali imelifanya, inafanya kila baada ya miaka 10 kwa nia njema ili kuweza kujua idadi ya watu pamoja na makundi mbalimbali, mahitaji yao katika kuendesha shughuli zao za kila siku na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tungependa kuwahimiza wananchi kuweza kujiandaa na hilo zoezi ambalo ni la msingi sana, ambalo litaiweza serikali kujua mahitaji ya watu, idadi ya watu, ili kuweza kupanga mipango ya nchi. Kwa sisi Chuo cha Mipango tunapenda kuwakaribisha watu, wanajamii, vikundi, taasisi za serikali na za watu binafsi na mashirika mbalimbali ili kuweza kuwajengea uwezo katika nyanja ya kuandaa mipango ya taasisi zao, za idara zao, za vikundi vyao. Tunaweza tukawapa mafunzo jinsi ya kuandaa bajeti zao katika ngazi za taasisi na vikundi, pia na kufanya tathmini ya utekelezaji wa bajeti katika ngazi mbalimbali za taasisi zao na vikundi mbalimbali ambavyo kama wameviunga kwa ajili ya kuinua uchumi wao binafsi na taasisi na nchi kwa ujumla wake.
Ninaitwa Godrick Ngoli, ni mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Kama alivyosema mtangulizi wangu mtaalamu wa mipango Bwana Mbonde ambaye ni anatoka idara ya mipango Chuo cha Mipango, alivyoeleza umuhimu wa sensa, basi natumia fursa hii kuwakaribisha wananchi waje katika banda letu la wizara katika banda la Wizara ya Fedha, ambapo humu ndani sisi Chuo cha Mipango tumo, tuje tubadilishane uzoefu, lakini zaidi tuje tuone namna gani ambavyo wananchi wakulima wanaweza kaongeza thamani ya mazao ya shughuli zao katika uvuvi, ufugaji na kilimo, kama kauli mbiu inavyosema kwamba kilimo ni biashara. Tunapoangalia shughuli hizi kuu tatu zinafanywa karibu na kila Mtanzania na hata watu wengi wanafanya walioko vijijini. Lakini mfumo pia umebadilika wa maisha. Hata watu wa vijijini, amini wa mjini nao sasa wanalima na wanafuga na wanavua. Lakini sasa tunataka tuachane na uvuvi ule wa kutegemea bahari, uvuvi wa kutegemea maziwa na mito, tuande kwenye uvuvi wa mabwawa ya kuchimba. Na sisi kama Chuo cha Mipango ni wataalamu katika sekta hiyo na tuna uzoefu wa muda mrefu. Siku za nyuma tulikuwa na mradi ambao ulikuwa unafadhiliwa na European Union ambao ulikuwa katika mkoa wa Dodoma ukishirikisha vijiji vinne katika kijiji cha Miganga na Idifu katika wilaya ya Chamwino, lakini kijiji cha Kikombo pamoja na Chololo katika jiji la Dodoma. Tuliwajengea uwezo wananchi katika nyanda kame wakaweza kufuga samaki. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi waje katika mkoa wetu huu wa Mbeya, waje tuweze kuhamasishana, tushirikishane, lakini wapate elimu ya ufugaji wa samaki. Lakini vile vile sisi tuna jukumu la kuwaeleza wananchi namna ya kuongeza thamani ya mazao yao. Tunaposema kilimo ni biashara, maana yake sasa ni kuwafanya wananchi wapate uelewa wa kwamba wasiuze mazao yakiwa ghafi.